From the Kikuyu community want the church to keep off the initiation ritual for the young boys. Speaking during the graduation ceremony of initiates in Murang'a County, Kiama Kia Ma Secretary Kiarie Ngure says there appears to be a competition between the church and the elders on who to conduct the ritual. He said while the church plays a role in molding the youngsters spiritually, elders are in a better position to teach culture. Ngure says that during traditional rituals, initiates are trained on various aspects to help them grow into better adults and later release them to the church for more lessons.
Ndiritu Wairimu.
Lakini kumekuwa na vita hapa kule, kwa sababu kanisa, mimi najua haja ya kanisa, ama vile mimi mwenyewe naelewa, vile wazee hapa wanaelewa, kanisa ni ile kutupatia maadili mema, ile kutuhubiria kwa sababu ya maisha yetu ya baadaye, ili sote tukaweza kuwa na matumaini ya huo maisha baada ya kifo. Sasa lakini hapa sasa ile kitu tunafanya wakati tunapasha tohara hawa Kikuyu, tunajua tunataka kuwatilia akili nzuri ama utamaduni wetu. Manake hata uende uishi ama uwe nani, uende Ulaya, uende wapi. Na haya pia tumeona hata kupitia kwa rais wetu mwenye alikuwa hapo awali, Uhuru Kenyatta, angesimama kuwa anaongea Kikuyu na kutilia maadili mema ya Kikuyu, pia ni mzee wa chama na anafuatilia hayo. Akija ni kama mambo ya serikali, anafuatilia maadili ya serikali. Akienda kwa kanisa pia anaabudu kama mshiriki wa kanisa. Kwa hivyo mimi nashindwa, mbona tumekuwa tukizozana? Kwa hivyo sisi tunaomba tu makanisa tuwe na utangamano, tushirikiane, lakini watu wachie jukumu letu kama sisi ndio tunafaa kupasha tohara hawa, alafu kisha tukiwaandaa. Manake pia tulikuwa na mafunzo ya kidini, tukiwaandaa vilivyo tutawarudishia ili wazidi pia kuwaandaa kwa sababu ya maisha ya baadaye.
A primary school